Ya IEBC iliweza kumuidhinisha Paul Muite kuwania urais kwa tiketi ya chama cha Safina. Muite aliandamana na mgombea mwenza mwanasiasa wa zamani Shem Ochuodho. Mohamed Dida wa chama cha Alliance for Real Change pia aliidhinishwa, lakini haikuwa siku nzuri kwa Chris Matata. IEBC ilikataa kumuidhinisha kwa kigezo kuwa alikuwa amechelewa ama amepitwa na wakati wake. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji, ni rasmi sasa, karatasi ya uchaguzi ya mgombea wa urais wa Jubilee itakuwa na jina la Uhuru Kenyatta na mgombea mwenza William Ruto, ilhali upande wa CORD itakuwa ni Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Lakini nembo itakayotumika katika karatasi hiyo ya mgombea wa urais itakuwa ni ya chama cha TNA kwa muungano wa Jubilee na ODM kwa muungano wa CORD. Pembe ya URP haitokuwepo katika karatasi hiyo ya Jubilee wala ule mwamvuli ambao ni nembo ukipenda ya Simba na Wiper pia ambao ni wa Ford Kenya zitakosekana katika karatasi ya CORD. Je, hili litazuia kuchanganyikiwa kwa wapiga kura? Purity Mwambia anajibu hilo sahihi.
Prime Minister just sign.
Ilikuwa ni siku ya kufunga ndoa za kisiasa na kupokea vyeti vya harusi mbele ya mpatanishi tume ya IEBC.
I wish to take
Katika ndoa hizi mbili, bwana harusi ndio waliopokezwa vyeti. Waliopokezwa vyeti ni waume ambao sasa ndio waliosalia na mgurumo ndani ya nyumba.
Kalonzo na mpira, ampatia Raila. Shoot!
Raila Odinga alipokuwa akifunga bao, hivi ndivyo Kalonzo Musyoka alivyosalia. Na hii sasa ndio hali halisi ya mambo. Chama chake cha kisiasa cha Wiper sasa kimemezwa na chama cha Chungwa. Hasa katika karatasi ya mgombea urais hamna jina kama CORD au Jubilee mbele ya tume ya IEBC. William Ruto wa URP pia hana lake. Chama kilichosalia na uzito mbele ya tume ya IEBC ni chama cha TNA, kumaanisha nembo yake ya pembe kwenye karatasi ya uchaguzi itakuwa imemezwa na njiwa ya Uhuru Kenyatta. Na wakati wa kuelekea debeni, hivi ndivyo karatasi hizo za kupiga kura zitakavyokuwa. Badala ya jina la muungano wa Jubilee, karatasi ya uchaguzi itakuwa tu na jina na nembo ya chama cha TNA na kisha picha Uhuru Kenyatta na William Ruto. Ruto hatowekewa nembo yake ya pembe au jina la chama cha URP. Katika muungano wa CORD hali isiyo tofauti. Kalonzo Musyoka atakuwa amebatizwa kama mwanachama wa chama cha ODM kwenye karatasi za uchaguzi. Tume ya IEBC inatarajiwa kuchapisha nembo ya chungwa na kisha picha ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Hamna mwavuli. Taarifa za ndani zinaarifu kuwa tume ya IEBC imeamua kutumia vyama vya wagombeaji urais na kuacha nje vyama vya wagombea urais katika karatasi za uchaguzi wa urais. Ni swali linaloibua masuala kadhaa.
Nipatieni Wiper.
Wakati wa kampeni, wagombea wenza wamekuwa wakipigania kutambuliwa. Kwa mfano, Kalonzo Musyoka hii leo alionekana kuvaa vazi la Wiper. Kila wakati Ruto anapoandamana na Uhuru Kenyatta amekuwa kupigia debe chama chake cha kisiasa. Je, URP na Wiper sasa wamesalitiwa? Na swali lingine, wafuasi wao watahisi kuhujumiwa? Weledi wa kisiasa wamekuwa wakisema kuwa sababu kuu ya wagombea kuwa wanachama wa chama cha kisiasa ni njia ya kutafuta ushawishi kutoka maeneo ya mashinani. TNA ya Uhuru Kenyatta ngome yake ni eneo la kati, na URP ya William Ruto ngome yao ni bonde la Ufa. Je, wenyeji wa bonde la Ufa watahisi vipi pale watakapokuwa wakipigia kura nembo tofauti?
ODM.
Vilevile chama cha ODM ni chenye mizizi maeneo ya Nyanza, kumaanisha wenyeji wa mashariki chama watakachopigia kura ni kile cha ODM na wala sio Wiper. Muungano wa Amani utasalia tu na nembo yake ya kisiasa kwa vile mgombea urais na mgombea mwenza ni wanachama wa chama kimoja cha muungano huo. Purity Mwambia, KTN Leo.
Mtazamaji, tunapozungumzia kiti cha ugavana katika kaunti ya jiji la Nairobi, Ni kipi kinachokujia akilini mwako wewe kama mkazi wa hapa Nairobi? Nairobi ni mji mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Hivyo basi gavana wa jiji hili atakuwa tofauti kidogo tu na magavana wa kaunti nyinginezo nchini. Asilimia 60 ya bajeti ya Kenya inazalishwa kutoka hapa jijini Nairobi. Mwanahabari Franco Teno ameandaa taarifa fupi ambayo inatathmini mzigo atakaobeba gavana huyo.